Ukisikiliza interview za makocha wote wawili utaelewa kwa nini ni professionalism. Kila mmoja anaonekana kumheshimu mwenzake, yani mpinzani wake. Kwa mfano naweza nikasema hivi, mfano hata mwanahabari walipomwauliza, waliweza kumuuliza mfano Gamondi walimuuliza kuhusu ushindi wa zile bao 5, alikiri kuwa anaenda kukabiliana na timu mpya yenye wachezaji imara kwa sasa. Hayo ndio maneno yake aliyosema. Aliweza kusema kwamba kwa sasa anatambua kwamba timu iliyopo kwa sasa ni timu ambayo haijui, yani kiufupi haifahamu kabisa, kwa sababu ni timu ambayo imebadilisha wachezaji, imeachana baadhi ya nyota baadhi wameondoka katika klabu hiyo, wakina Chama wote wameondoka japokuwa wamekuja kwake. Kwa hivyo haifahamu vizuri kwa kuwa wameachana nao wakina Chama katika upande wa safu ya ulinzi, wakina Enoch Inonga backup, wakina Sadio Kanouté, wote hao wameondoka. Kwa hivyo kwa mujibu wa yeye anasema haifahamu kabisa timu ya Simba, haifahamu kabisa, labda atakapoanza kucheza nayo ndipo ataijua na kuweza kuweka rasmi ujasiri wa kuweza kuifunga timu hiyo, ila kwa sasa hawezi akasema kwamba anaifahamu timu kwa sababu ukiachana na yaliyopita, aliweza kusema kwamba yaliyopita yameshapita. Kwa sasa wanachozungumzia ni kitu kipya kabisa ambacho wanakwenda kukutana nacho katika upande wa huo mchezo. Kumbuka mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao mwamuzi aliamriwa kuweza kuamua mchezo huu, yani Pilato yule wa mchezo huu atakuwepo mwamuzi anafahamika kama Eli Sasi, mmoja kati ya waamuzi ambao pia wamekuwa wakishiriki katika michezo mbalimbali. Pia tulimuona katika Kagame Cup, pia alishiriki, mmoja kati ya waamuzi wazuri sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hivyo katika msimu huu pia atapata wasaa kuamua huu mchezo. Pia katika upande wa watangazaji wa mechi hii, kwa wale wafuatiliaji wa Azam TV, Azam Sport, kama kawaida tutampata yule yule Baraka Mpenja. Bana, baada ya Baraka Mpenja kuhusishwa kwamba ni mtangazaji, pia Galibu Mzinga atakuwepo pia. Wanasimba wao wanasema wanamkubali sana Mpenja, kwa hivyo wanaona kama moja kati ya vitu ambavyo vitawapa wasaa mzuri wa kuweza kufanya vizuri. Basi kama kawaida, kama nilivyokuwa nikiongelea kuhusiana na makocha hawa, kwa upande wa kocha wa Simba, yeye alipopewa wasaa kuweza kuzungumza, pia hakuzungumza mengi sana. Katika upande wa kuzungumza, aliweza kusema maneno machache tu, ambayo maneno hayo ukijaribu kuyatazama pia ni maneno mazuri sana ambao ni ya kisayansi zaidi. Ni tofauti na moja kati ya wasemaji. Nakumbuka moja kati ya msemaji ambaye alikuwa anakutana na msemaji, naomba umtaje hapo kwenye comment, sitaki kumtaja. Naomba nitunze baadhi ya vitu hapa. Basi msemaji alipoulizwa kwamba vipi, unaonaje unaenda kucheza na Benchika, namkumbuka Benchika hapo. Benchika alikuwa kocha wa Simba. Alipoulizwa vipi, unaonaje mchezo wa kwako pamoja na kocha Benchika, aliweza kusema Benchika anachonizidi tu mimi ni rangi. Kwa hivyo hapa kuna wakati ambao makocha wazawa wanahitaji kuwa na somo dhidi ya makocha wa nje ambao wamekuwa hawajinadi sana, wanaongea vitu vya pointi. Aliweza kusema huyu kocha FADLU Davids kwamba tunachukulia mechi hii kama mechi nyingine, tunahitaji kushinda ili kuanza vizuri msimu na kulitetea kombe hili. Nina uzoefu wa michezo hii mikubwa ya dabi. Ukiangalia timu yetu ni mpya, tutakuja na mbinu tofauti kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Tukumbuka pia wakati Simba Day ile ilipotokea baada ya mchezo wa Simba Day, siku inayofuata kocha FADLU Davids aliwahimiza wachezaji wote waende uwanjani kuangalia mchezo wa Simba, kuangalia mchezo wa Yanga pamoja na wao Red Arrows. Aliwaambia waweze kwenda kuangalia na kuwasoma wachezaji. Aliwapa majukumu, yani kama taski, kama vile kazi, waende wakahakikisha wanajifunza vitu, wanaangalia vitu vya kuangalia udhaifu wa wachezaji wa Yanga pamoja na udhaifu wa nini. Kwa hivyo ukijaribu moja kati ya mbinu aliyoitumia huyu kocha, kwa upande wangu mimi naona moja kati ya kocha wazoefu sana wa dabi. Kama aliweza kuwaagiza wachezaji wakaangalia udhaifu wa nyota katika upande wa pili, wakagundua baadhi ya vitu. Kwa hivyo ni moja kati ya makocha wazuri ambao tutakwenda kuwaona. Lakini kwa upande wa Gamondi, yeye rekodi zake ni zile zile zinafahamika. Ama hakika ni mchezo mzuri sana ambao hutaki kukosa. Naitwa Jebisonpaul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi kwa kunisikiliza mwanzo hadi mwisho.